Yesu amekufa pale msalabani, wakati Yesu amekufa pale msalabani, ndio akatuokoa kutoka mikononi mwa shetani, na ndio shetani alifungiwa kwendaga mbinguni, haendangi anymore, kwa sababu Yesu anasema mimi ndio ninawasimamia sasa. Yesu ndiye balozi wetu, sio shetani anymore. Sasa hiyo Yesu kuchukua mamlaka, ndio hii Ufunuo 12 fungu la 7 ya kwamba shetani ametupwa kutoka mbinguni, ambaye alikuwa anatushitaki usiku na mchana, hana makao mengine mbinguni, na ndio unasikia kwamba hawana nafasi tena huko mbinguni, hawaendangi anymore. Asikutishe, haendangi, haendi, haendangi. Yesu ndiye anatusimamia na ndiye anatuwakilisha. Soma hilo fungu linafuata haraka haraka. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao. Kwa hiyo shangilieni yenyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kwamba, come on, akijua ya kwamba wakati wake ni mchache sana. Kwa hivyo hii ilianza wakati Yesu amekanyangia break, amejua wakati ni mchache sana, sasa anatuhangaisha. Kwa hivyo hii vita unasikia hapa Ufunuo 12 ilifanyika wakati Yesu amechukua usukani na ameenda. Sasa yeye anasema I am in charge, the devil is not in charge anymore.